Wasomi wengi na wazuri, na wananchi hatuwezi kukosa miradi mbalimbali ya kuweza kufacilitate shughuli zetu za klabu. Kuna msomi mzuri, kuna nimekaa hapa nimwangalia, naangalia chini sana. Tuweze kuhudhuria vikao mbalimbali, kwa sababu chama chochote au jumuiya yoyote kama wanachama wake hawahudhurii kwenye vikao, lazima mwendelezo wake utakuwa wa mashaka. Kweli si kweli?
Mwenyekiti wa tawi, naomba niwakumbushe mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, kwa wale ambao ni wanachama, basi twende tukalipe ada. Kwa wale ambao ni wanachama. Lakini kwa wale ambao tayari hawajawa wanachama, ni mashabiki wa Yanga, tuwe wanachama. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaipa timu yetu thamani, timu yetu pendwa. Kuna watu wanapambana sana kwa ajili yetu sisi kupata furaha, lakini furaha hii tunayoipata sisi lazima tuishiriki. Tunaishiriki vipi? Unaishiriki kwa kiasi hicho. Wewe kuwa mwanachama maana yake umeshiriki, kwa sababu tunajua kabisa mpira wa saizi ni hela. Unaona Aziz Ki kabaki kwa sababu ya watu wamejitoa, na sisi ndio wenye timu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kwa yule ambaye tayari ni mwanachama, muda wa kulipa kadi ndio huu. Huu ni mwezi wa 8, tunaenda kulipa kadi ili uwe mwanachama hai. Na kwa yule ambaye hajawa mwanachama, niombe tu sana, nenda NBC, nenda benki yoyote ambayo itakuwa karibu na wewe, ukapate utaratibu ili uwe mwanachama.
Tunawaambia tuwe na umoja, kitu cha kwanza. Bila umoja hatuwezi kufika. Cha pili, tulipe ada. Cha tatu, tufanye kile tawi inani timu inachohitaji tuitumikie, kwa sababu dunia nzima hakuna kitu ambacho kitajengwa bila wenyewe. Wenyewe ni wanachama. Kwa mfano, tukilipa wanachama milioni 1 tutakuwa tumefikisha shilingi bilioni 24 ambayo ni bajeti ya mwaka ya Yanga 24/25. Kwa hiyo tutakuwa tumeisaidia klabu yetu. Kwa hiyo nawaasa wanachama wenzangu tuipende Yanga, tupende yale inayotaka kufanyiwa. Tusibaki kushabikia Yanga Yanga, kumbe kuna mambo yanayostahili tuyafanye, sisi hatutaki kuyafanya. Tuna malengo makubwa ndani na nje ya Tanzania, hususan ligi kuu. Tunahitaji tuchukue makombe yote matatu. Moja, ngao ya jamii; mbili, kombe la ligi; tatu, tuchukue ubingwa wa Azam. Hivyo basi, kulingana na jinsi kikosi changu kilivyo, najivunia kwamba hatutaweza kushindwa kufanya mambo hayo, lazima tuchukue vyote hivyo. Pia katika bara la Afrika tunafikiria kwenda nusu fainali mpaka fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hatutaishia kama mwaka jana robo fainali, kwa sababu tunayo timu nzuri iliyokamilika kila idara.
Na tunaamini kwamba tarehe 8 tutafanya yaliyo mema. Sisi uzuri, ndugu mtangazaji, huwa tunaendana na matukio. Tarehe 5 mwezi wa 5 uliona tulichokifanya. Kwa hiyo tunaendana na matukio kulingana na mwelekeo unavyoenda. Tarehe 8 tunataka tufanye kitu tarehe 8 kama mwezi wa 8 kilivyojipanga. Tumejipanga vizuri, kikosi chetu kiko vizuri na wachezaji wetu wako vizuri. Mtawaona tu wenyewe tarehe 8 hiyo.